Wazazi wakiendelea kujitayarisha kurudisha wanafunzi shuleni, Wizara ya Elimu imetangaza kuwa mambo yote yako shwari kufuatia mpango wa kuvusha wanafunzi hadi gredi ya 9 kufuatia mtaala mpya wa umilisi na utendaji CBC. Akizungumza katika ziara yake katika kaunti ya Mombasa, katibu wa Wizara ya Elimu Belio Kipsang amewahakikishia umma kuwa ifikapo Jumatatu kila shule itakuwa imepokea vitabu vya kusoma vya gredi ya 9. Anastasia Mukabi na mengi zaidi.
Wizara ya Elimu imehakikishia umma kuwa wako tayari kupokea wanafunzi wa kwanza kujiunga na gredi ya 9 chini ya mfumo wa mtaala mpya wa umilisi na utendaji CBC, kwani ifikapo Jumapili usambazaji wa vitabu vya gredi ya 9 utakuwa umekamilika, huku walimu zaidi ya 80,000 wakiwa tayari kufunza wanafunzi wa sekondari msingi.
Textbooks have been all printed, the 9.9 million textbooks, and by Monday all schools will have received their books. On issues of teachers, as we are all aware, TSC already recruited another 20,000 intern teachers. So as we talk today, we have more than 80,000 teachers in our junior schools to be able to take care of our kids.
Katibu wa Wizara ya Elimu Belio Kipsang amebaini kuwa changamoto kuu wanayopitia ni ujenzi wa madarasa ya sekondari msingi ya gredi ya 9, kwani kufikia sasa wamemaliza kujenga madarasa 13,200.
The challenge, as we are all aware, is that previously our primary schools were accommodating 8 cohorts from class 1 to class 8. Now, with the domiciling of junior school in primary schools, it means there will be an extra class, which is grade 9. We have already done 13,200 classrooms. There is another 2,800 at various levels of completion, and which by mid-January we should have completed all that we need for our learners.
Aidha, Belio amethibitisha kuwa ikiwa mna changamoto zozote ambazo zitaibuka kufuatia mpito huu wa gredi ya 9, kila shule ina njia ambazo walimu watatumia kukabiliana na changamoto hizi ili kuwapa wanafunzi mazingira safi wanapojiunga katika gredi ya 9.
And he gave me assurance that as teachers, they have already engaged and prepared themselves in various ways of dealing with challenges in every school. So schools have already put in place mechanisms of ensuring that come Monday, our children will not have challenges as they transit to grade 9.
Anastasia Mkabi, TV47.